Vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? E bana, tumewasili Dar es Salaam salama wasalimini, alhamdulillah. Visiwani Unguja katika michuano ya Mapinduzi 2024. Hawa ni wana Simba ambao wamefika hapa Dar es Salaam. Michael Saa nyuma kamera, mimi naitwa Hamis Dunia Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko nao hapa, wana furaha hali ya kwamba wamechukua kombe, lakini wameshika nafasi ya pili baada ya kufungwa dhidi ya Mlandege. Hao ndio wana Simba. Niko pia na Dr. Mo hapa. Mambo vipi?
Fresh brother, niambie.
Uko poa kabisa?
Niko poa, tumeshuka sasa hivi, tumetua kutoka Zanzibari kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2024. Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeona upinzani ulikuwa ni mkubwa, wenzetu wamejitahidi kutumia nafasi walizozipata, wameweza kupata goli moja la ushindi. Tumeambulia milioni 70 ya nafasi ya pili. Tunashukuru Mungu. Tunarudi kujiandaa na maandalizi ya ligi kuu pamoja na CAF Champions League. Tuna imani madhaifu yanaonekana kwenye kikosi chetu, hasa kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Mwalimu Benchika atakwenda kufanyia kazi na hatimaye kuja majibu sahihi.
Moja kati ya kauli ambayo Benchika alizungumza baada ya mchezo, alikuwa anahitaji mshambuliaji mwenye uimara, mshambuliaji mwenye nguvu. Nini ambacho hasa alikitazama katika ufundi?
Alikitazama kwa sababu eneo la ushambuliaji ya Simba limekuwa butu saizi, hasa likiongozwa na Jimmy Bareke, linakosa magoli mengi, inapata nafasi nyingi lakini anashindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli, na ndio maana Benchika kwa kusema kwamba anahitaji mshambuliaji ambaye ni good killer, clinical finisher kwenye eneo la ushambuliaji. Maana kama ni chance tatu basi ni goli tatu, nne basi ni goli nne. Na imani kwa striker ambaye atasajiliwa leo au kesho, Mkongo yule anajua kufunga.
Tulitegemea kuona mkiwa wanyonge baada ya kupoteza ubingwa mbele ya Mlandege, lakini mmerudi kwa shangwe ya hali ya juu. Nini hasa kimesababisha hichi?
Tumewapa ushindi, tumewapa sisi.
Kwa nini?
Tumetaka waenjoy na mapinduzi yao ya miaka 60 kamili. Hatutaka kutia dosari kuna sherehe zao za mapinduzi ya miaka 60. Mwinyi, Dr. Mwinyi ni mwenzetu, ni mwanasimba mwenzetu. Tunataka tumheshimishe na tuwape Zanzibar furaha. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kucheza kawaida.
Pengine hamuoni kwamba mnaendelea kuwa na nuksi baada ya kucheza mbele ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi?
Hapana, sio nuksi, kwa sababu zile treble za Afrika kombe la mapinduzi halimo. Treble inahesabika ni FA, NBC Premier League, ligi kuu pamoja na CAF Champions League. Ndio maana tumeona tuwazawadia Zanzibar. Mashindano yametumia gharama kubwa, uwanja umetumia gharama kubwa, maandalizi ni makubwa, wamegharamia vilabu vingi, wame timu kutoka nje ya nchi. APR wamekuja hapa kutoka Rwanda, Jamusi wamekuja kutoka Rwanda. Kwa hiyo tumeona kwamba fadhila hizo kwa sababu Simba Zanzibar kupitia hii tuweza, lazima dunia ishangae timu gani ya Zanzibar ambayo Simba na imechukua tayari itapeleka tension na Zanzibar kujua hiyo imefunga timu namba 7 barani Afrika kwa bora. Nimzungumzia Swaleh Karabaka. Siku ya utambulisho kwake, tachi yake ya kwanza anafunga goli ambalo limeipa ubingwa Simba dhidi ya ilikuwa dhidi ya timu ya nyumbani JKU.
Timu yao ya nyumbani ilikuwa ni
Kwa hiyo binafsi ni kwamba tunafurahi, tuna enjoy kupata mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kufunga, mchezaji mwenye consistency, mwenye bidii, mwenye work rate, mwenye fitness ya hali ya juu. Karabaka ni mchezaji ambaye anapokea maelezo kutoka kwa ni mchezaji ambaye kwa wachezaji waliofanikiwa wenzake. Binafsi sana pale Simba Sports Club. Nimzungumzie mchezaji mwingine Babacar Sarr. Babacar Sarr ni defensive midfielder. Ni mchezaji mzuri isipokuwa sasa hivi bado hajakiki moja kwa moja kwa sababu ya ugeni wa kosa ambao ameukuta. Game after game, day after day, mwalimu anapompa nafasi ataingia na mfumo na atakuwa mchezaji mzuri.
Tunaendelea kuteta machache na wana watoto wa Msimbazi ambao kwa namna inavyoonekana hapa unaweza sema wao ndio mabingwa wa michuano hii ya 2020, lakini uhalisia ni kuwa wamepoteza mbele ya Mlandege ambao ni wenyeji wa pale visiwani Zanzibar. Hiyo haikuwa kwa upande wao, lakini wamesema sisi ni Simba na Simba ndiye mfalme wa nyika, mfalme wa msituni. Niko hapa na mashabiki wa klabu ya Simba. E bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinateremka hapo kikitokea katika visiwa vya Zanzibar. Luis Jose Miquissone wanamwita Konde Boy, huyo ni mlinda mlango nambari 3 Hussein Abeli. Baadhi.
Baadhi ya waandishi wa habari pia nawaona Duchu Sale Karabaka, Rabi Hume, Sheikh Fondo Malone, daktari wa Simba naye Sadio Kanute, usajili mpya wa Babakar Sal naye akiwemo, mashabiki pia nao wamo. Namuona kwa mbali Hussein Israel Mwenda, Wile Somba akiteremka na mlinda mlango Ayub Rakeda ambaye alicheza jana fainali, mchezaji bora wa michuano ya Mapinduzi 2024 Fabrice Luamba Ngoma, mashabiki wakimpa heko kwa kile ambacho amekifanya katika visiwa vya Zanzibar. Na baadhi ya wachezaji wote ambao wamewasili hapa ndio wale wale ambao wametumika katika michuano hiyo ya Mapinduzi 2024. Ni shangwe kweli kweli hapa nje ya bandari ya Dar es Salaam ambayo inapokea wageni kutoka visiwa vya Zanzibar na Unguja na Pemba kumradhi. Na hao ndio Simba ambao wamekwisha teremka hapa, lakini pembeni ndinga ya Simba ikiwa inawasubiri wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi, lakini pia bila kuwasahau baadhi ya viongozi ambao wataandamana moja kwa moja na timu kuelekea kambini. Kama huko kuna masuala ya kuvunja kambi na kila mmoja kwenda kupata mapumziko, ni wao uongozi wanafahamu nini cha kufanya, lakini kwa sasa wanaondoka as a team, na kila mmoja ambaye ametumikia Simba Sports Club akiwa katika uchezaji, akiwa katika benchi la ufundi ama akiwa katika swala la utendaji, na maanisha uongozi, basi heko ambayo inapatikana hapa kwa mashabiki basi inamuhusu kwa namna moja ama nyingine. Ni kazi kubwa kweli kweli. Safari ya Simba haikuwa rahisi mpaka wanafika katika hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi 2024. Nikukumbushe msimu uliopita Jean Oto Baleke huyo, Jean Otos Baleke akiwa na walinzi akilindwa vikali kweli kweli, namba 9 huyo wa klabu ya Simba. Kuna ishara ya kuwa kama wachezaji wamemalizika, kuna ishara kuwa kama wachezaji wamemalizika. Ahmed Ali akiwepo pia naye akiwaambia tulieni, hapa ni mwendo wa shangwe, bado wachezaji wako ndani, tunahitaji kuwaona. Baadhi ya mashabiki wanaendelea kuleta burudani kwa wale wote ambao wamejitokeza hapa kuwapokea wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadhi ya mashabiki pia wamenyong'onyea nafsi zao na mioyo yao baada ya matokeo yasiyo ya upande wao kupatikana katika ardhi ya visiwa vya Zanzibar. Hao ndio mashabiki wenyewe ambao hawaelewi tumeshinda, hatujashinda, tumesare, sisi na Simba, Simba na sisi. Mambo ni mengi kweli kweli, wana furaha. Huyo mbele hapo ni Jamila, namwona pia Master Kisugu wakitoka Zanzibar, lakini wakisema hatutaiacha timu kwa namna yoyote ile, timu hatuiachi ikiwa katika majonzi. Ahmed Ali semaji la Kafu akisalimiana na baadhi ya viongozi na walinzi katika eneo hili ama wale wenye jukumu la usalama katika eneo hili la bandari. Wanasimba ni wengi kweli kweli hapa nje ya bandari wakijaribu kupeana faraja na tabasamu bojo bojo baada ya kupoteza, lakini wanakwambia tutakutana, sisi ni people, tutakutana tu. Mlandege wameshinda mbele ya Simba, ipo siku Mlandege watakutana na Simba. Je, kisasi kitalipwa? Mungu mwenyewe ndo anaojua. Hii ni Simba Fans TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Tunawasubiri wachezaji ambao wapo ndani. Sijamwona kocha Suleiman Matola, sijamwona kocha Benchika na baadhi ya wachezaji. Vipi? Tunawasubiri hapa kuangalia ni namna gani wanateremka na kuwapa japo mkono mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kuja kuisapoti klabu yao ambayo imetoka kuumana vikali dhidi ya wanaume wenzao kule katika visiwa vya Zanzibar. Ni michuano ambayo ilikuwa ikiadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na hao kati hapo ni mashabiki ambao wanaendelea kukipiga Kigoma vilivyo, kikiongozwa na King Faida. Na nikwambie tu kwamba Kigoma hicho kimeanzia toka katika boti tuliyopanda ya Kilimanjaro. E bana, safari inaanza tu katika visiwa vya Zanzibar, basi Kigoma kilianza.
Hadi tunaingia katika bandari ya Dar es Salaam. Hao ndio wana Simba, hawapoi hawaboi. Na nikwambie tu kwamba bado wachezaji wanaendelea kushuka, bado kuna watu wanaendelea kushuka. Unataka kuwafahamu ni nani? We tazama kioo chako utazame ni nani ambaye anashuka kwa sasa. Natamani nikujuze nini hasa kinachoendelea hapa kwa mashabiki. Natamani nipate hisia zao, lakini nasubiri nione wachezaji wote ambao watatoka. Daktari wa Simba hao wakishuka, namwona Waji na Hamis, madaktari wa Simba Sports Club wakiteremka wakiingia katika basi ya Simba. Hapo watu wanamsubiri kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, namzungumzia mwalimu Benchikha. Watu wanamsubiri kwa hamu kweli kweli, bado hajateremka, na watu wanaweza kujiuliza yuko wapi mwalimu Benchikha ambaye kila mmoja anahitaji kuweza kumpa heko na kongole kwa kile ambacho amekifanya kule visiwani Zanzibar. Haikuwa rahisi kweli kweli na haikuwa vile ambavyo watu wametegemea Simba Sports Club kufika fainali, kwa sababu Simba Sports Club walidhamiria kuchukua kombe hili. Isivyo bahati wamelikosa baada ya kupotea mbele ya Mlandege, na ndiyo mpira, kuna matokeo ya sare, kushinda na kufungwa.